Sio kila anayechumbia ni mwanaume, sio kila binti anayechumbika ni mwanamke. Wapo viumbe ambao ni mashetani, yamevaa sura kama ya mwanadamu, wanaishi, wanazunguka mtaani wa kutosha. Bahati mbaya sasa, wewe huwa unaangalia kwa macho. Ukimwona mtu mwenye nywele ndefu unampenda, ukimwona mtu mweupe unampenda, ukimwona mkaka fulani unampenda, kumbe wengine sio wanadamu. Sasa yule ukiwa na mahusiano naye, yani wewe na shetani mnaungana moja kwa moja. Na sasa nikuulize, kwenye pitapita zako una uhakika hujakutana nao mpaka sasa hivi, au umekutana nao wangapi? Kwa sababu unaona kama mimi ni sifa tu, mimi mpaka hapa namshukuru Mungu ni wanaume tu 18 nilikutana nao huko nyuma. Hao kuna viumbe vingapi vingine vya kuzimu ulikutana navyo? Kuna viumbe vingapi? Na ndio maana ukimkuta mtu kijana unapoona mabinti wanajiuza, kuanzia leo uwe na hii fikra, hawa kweli ni watu? Hivi kweli hawa ni wana wazazi wao? Usiseme tu kwamba hawana adabu. Wengine ni majini ambayo yanafanya kazi kwa ajili ya kuingia baadhi ya wanaume kwa malengo yao. Sasa waza, ndo mume wako unamkuta yuko mahali fulani ananunua watu, kumbe ananunua ili alete majini yale ndani ya nyumba, ndani ya familia. Na ndio maana ukiona mume wako hampendi Yesu, kuwa na mashaka sana kwamba kwani kinachomfanya mpaka amchukie huyu Yesu amemfanyaga nini? Kumbe mwingine tayari pale alipo ni jini, ila ameshabadilika, ila hujijui tu. Na jini sio lazima anywe damu kama mnavyoangalia kwenye movie, utaona maisha. Ndio maana leo hii tuna watu makatili hujawahi kuona. Unamkuta mtu mwanaume anambaka mtoto wa miezi 6. Sio unaweza kufikiri ni akili gani? Ndio yale sasa majini, sio watu. Unaona tu ni kama ni mtu, lakini sio kabisa. Unakuta mtu tu umemkosea kidogo, anachukua panga na kufyeka. Mwanaume fulani kule akamchoma mke wake na magunia ya mkaa. Sasa jiulize, hata kama hakukosea huu mama, mpaka unachukua gunia la kwanza unaliwasha, mkeo anakulilia pale, jamani, baba James, unaliwasha, unamuingiza, sio unamuingizaje kwenye gunia jamani? Sio mtu. Wewe unafikiri ni mtu. Na ndio maana ukiambiwa hivi, olewa na watu waliookoka, sio kwamba tunataka uolewe na wakanisani tu. Tunakuepushisha kujikuta umeolewa na jamaa fulani imetokea mahali fulani gambosh. Useme amen. Hebu sema, Baba, kwa jina la Yesu, kila maagano niliyoingia nayo na asiye mtu ninayavunja leo kwa jina la Yesu. Ninayavunja leo kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mahusiano yoyote ya kimapenzi na majini, kwa jina la Yesu niliyokuwa nayo ninayakana kwa damu ya Yesu na kuyavunja maagano katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu sema amen. Mpige Yesu makofi mengi. Haleluya.